Na hiyo iliyopita ni kwamba familia za wanaume wanne waliouawa na umati wa watu eneo la Kitengela siku 3 zilizopita zinashinikiza haki itendeke kufuatia madai kuwa wanaume hao walikuwa wahalifu.
Wanaume hao waliuawa kijijini Enkamuriaki kwa tuhuma ya kuiba mifugo.
Katika makazi haya huko Syokimau, maandalizi ya mazishi ya kaka wawili yanaendelea. Frederick Mureithi aliyekuwa na umri wa miaka 30 na Victor Mwangi mwenye umri wa miaka 25. Sehemu za pikipiki zilizochomeka zikibaini masaibu waliopitia. Kaka hao wawili waliuawa tarehe 8 mwezi huu pamoja na marafiki wao wawili, Mike Onduso aliyekuwa na umri wa miaka 29 na Nicholas Chengo aliyekuwa na umri wa miaka 28 kwa tuhuma ya wizi wa mifugo. Familia zao sasa zinahimiza haki itekelezwe, wakisema jamaa zao hawakuwa na kumbukumbu ya uhalifu.
Tunajua sio wezi. Haya, hii kipikipi ambayo walikuwa wanaendesha wakiwa watu wanne na wako na kipikipi tatu na wanasema wanahutumiwa ati ni wezi wa mifugo. Unashangaa watu wa mifugo, wezi wa mifugo wanaweza kusafirisha mifugo namna gani na kipikipi ambayo haina carrier? Huyo kijana mdogo, because yeye ni sound engineer na hakuagi kwa job throughout, yeye ndio ako responsible ya hii construction ya mama yake.
Wanataka asasi husika za usalama kuharakisha uchunguzi na kubaini kilichosababisha mauaji hayo.
Ninge hope ama ninge matarajio yangu ni justice ipatikane, kwa sababu vile tuliona na vile tunajua hii watoto, ile allegation ilikuwa imetokea mbele ati ni wanaweza kuwa ni wahalifu, si wahalifu. Hata polisi wenyewe walisema hao vijana vile walienda na waka observe the location of scene, walikuta ati hakuna nini, hakuna any evidence ambayo inaweza onekana hao watu walikuwa wahalifu.
Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Isinya, Charles Chepkonga, anasema uchunguzi unaendelea, lakini kufikia sasa hakuna mtu aliyekamatwa.
Natumai haki itapatikana. Hatuwezi sema ya kwamba hawa hata kama walikuwa wezi wako na haki ya wangetakikana wapelekwe kotini kama walikuwa ni wezi, lakini kwa sababu waliuawa kwa njia ambayo inatatanisha, so tunaendelea kuchunguza.
Wakati huo huo, maafisa kutoka Kikuyu wamemkamata mwanamke ambaye ni mshukiwa mkuu kwenye mauaji ya mwanafunzi wa kidato cha pili. Wawili hao wanasemekana kujibizana kuhusiana na kupotea kwa nguvu za umeme kabla ya mshukiwa kudaiwa kumdunga kwa kisu mara kadhaa mwathiriwa na kumuua.
Sasa kijana akatoka kuangalia socket breaker ni nini baya mambo na stima. Sasa huyo mwanamke akadhani ni huyo kijana alikuwa anapika na stima na hita. Sasa huyo mwanamke akaambia kijana asimzuie kupika, akamdunga visu tatu, kijana akafariki hapo hapo.
Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kikuyu alisema uchunguzi umeanzishwa kuhusu kisa hicho. Nancy Okware, Darubini.